Haya, sasa iko hivi, huyu bwana sisi tumempangisha kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Sisi ndo tumeingia naye mkataba, yeye mkataba wake hauruhusu kusublease, haumruhusu kumpangisha mtu mwingine. Lakini kinachonifurahisha kwamba nyinyi amewapangisha na nyinyi mmelipa kila kitu kwake, sawa sawa, hela zote mmemlipa yeye, lakini serikali ambaye yeye kapangishwa na sisi jiji hajalipi. Ukitizama mkataba wake kwa mujibu wa sheria ameshauvunja ye mwenyewe. Kitendo cha kuwapangisha nyinyi, wewe wa maua, wewe wa chai, wewe wa swimming na hoteli, ni kukiuka mkataba alioingia na jiji. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, jiji linamdai milioni 409 mpaka sasa hajalipa. Maana yake anavuruga bajeti ya serikali. Tunapokupangisha kama hapa, sisi tutakuwa tumeshaingiza kwenye bajeti zetu kwamba tunatarajia kwa mwaka mzima tutakusanya kutoka Chinangali Park shilingi milioni 600, 700 kwa mwaka. Sasa hutulipi hela yetu, lakini wewe umechukua kwa wapangaji na umeingia mkataba halali wa serikali. Nao ni hatua ya pili ya kuvunja nini? Mkataba. Sasa niwape taarifa tu kwa nyinyi. Nyinyi kwanza niwape pole kwa hili ambalo limewafika. Sasa mkae kwa kutulia kabisa. Sisi tuko kazini na tukikamilisha huu utaratibu tunaofanya hapa, tutapatangaza upya. Tunakwenda kupatangaza upya, tutapata mwekezaji mpya. Kwa nyinyi kama mnaweza kuwekeza, mtaona tangazo la serikali, mtaomba kuwekeza. Mnanielewa? Na tutakayempangisha hapa tena hatumruhusu kupangisha. Tunataka mtu mwenye uwezo wa kuoperate kila jambo ambalo liko ndani ya Chinangali Park. Kama ni swimming, kama ni chakula, kama ni vinywaji, kama ni nini, afanye mtu mmoja ambaye ataingia mkataba na sisi halmashauri ya jiji. Sio naye tena akapangishe mtu. Ni ukiuka sheria. Na niwape tu taarifa. Kwa sasa wale wajanja wajanja hawatapata nafasi. Na huyu aliyekuwa amepanga hapa, nataka tu nimpe taarifa. Huwezi kushindana na serikali. Huwezi kushindana na serikali. Tunataka mapato, tukajenge madarasa, tukanunue madawati, tukanunue madawa, tukahudumia wananchi. Hatuwezi kulala mwaka umeshakwisha una 409 ya serikali. Haiwezekani. Hakuna kitu kama hicho. Kwa kama kuna watu hapa mnamfahamu, mwambieni alipe hiyo fedha. Tumekuondoa hapa na pesa utailipa.
Mheshimiwa au ndugu mkurugenzi, mpaka hivi sasa kituo hichi kilikuwa kinaendeshwa na ndugu Frank Ngonyani kupitia kampuni yake ya TA Franco Company, na mkataba ulioingia ni kwamba kwa mwezi alikuwa anatakiwa kutulipa milioni 18 na kwa mwaka ingeleta jumla ya shilingi milioni 216. Shughuli ambazo ziko au burudani ambazo zinapatikana katika eneo hili, kwanza kuna maegesho makubwa ya magari, tuna maeneo mengi ya burudani, tuna migahawa, tuna maeneo ya kufanyia matamasha na mikutano, tuna vyumba vya kubadilishia nguo ukienda maeneo ya gym, maeneo ya swimming pool. Pia tuna viwanja vya michezo, tuna net, tuna volleyball, tuna basketball, lakini pia tuna bwawa la kuogelea la kisasa kabisa pamoja na gym. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba pia kutoa mwelekeo wa mapato kwa miaka mitatu mfululizo. Kwa mwaka wa fedha 2021/22 Halmashauri ya Jiji la Dodoma ilikasimia kupata shilingi milioni 216 kutoka eneo hili, lakini hadi tunamaliza mwaka tuliweza kupata shilingi milioni 29 na laki sita tu, ambayo ni sawa na asilimia 24 ya lengo. Hii pia iliathiri mapato ya halmashauri kwa ujumla wake. Mwaka uliofuata 2022 2023 tulikasimia vile vile kulingana na mkataba milioni 216, lakini tulikusanya milioni 2 na laki tano tu, sawa na asilimia 1. Na kwa huu mwaka tulionao, mwaka wa fedha 2023/24 tumekasimia milioni 216, lakini hadi sasa hatujaingiza hata shilingi moja. Hii imeathiri ukusanyaji wa mapato na kusababisha pia kutofikia lengo la mapato ya halmashauri ya jiji Ambapo kwa mwaka jana ilikuwa jumla ya shilingi bilioni 55. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tumependekeza nini kifanyike katika mradi huu. Kwanza, mikataba tuweze kuisimamia ipasavyo baina yetu ya jiji na mwekezaji huyu, lakini kwa trend inavyoenda pia kuna possibility ya kupata hata mwekezaji mwingine ili malengo ya halmashauri yaweze kufikiwa.